Welcome back. 70 days, 7 hours and 42 minutes to go to the August 9th general election. And Deputy President William Ruto leads his allies and says the Kenya Kwanza coalition will adopt policies aimed at improving the standards of living in the country if he's elected into office in the August 9th poll. Speaking at the Kenya Kwanza Economic Forum in Kajiado, Ruto said his government will prioritize solving challenges facing Kenyans as proposed by Kenyans. Gichuki Wachira attended the Kajiado Economic Forum and gives us the details.
Kenya Kwanza Alliance is gathering recommendations from Kenyans on how to solve challenges that inhibit the economic growth.
Mwisho, Bwana Maitejo, tukuachilie.
Deputy President William Ruto leading the discussion in Kajiado County, where traders, farmers and pastoralists aired their grievances and suggestions.
Wamama wa soko tunajaribu sana kusomesa watoto wetu na tayari tumewasomesa. Naibu wa Rais, tukisomesa watoto, mtu hata akimaliza university unashindwa unapeleka huyu mtoto wako wapi? Anakufuata kwa soko, anaenda kuwa beba beba pale.
Na yale matatizo tuko nayo sasa, we need new ideas to deal with the challenges we have at the moment.
The Deputy President promising to work with county governments in prioritizing proposals given during the economic forum if elected president.
Shida ni kwamba number one, hamuelewi shida ambayo inakabili taifa letu la Kenya. Ya pili, hamuna mpango yeyote ya kutatua haya matatizo kwa sababu kwanza hamuelewi. Alafu namba ya tatu, mumekuwa siasa miaka 40, lakini hamuna track record ya kufanya kitu yoyote.
The Kenya Kwanza's presidential candidate challenged their competitors Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party to implement policies that will improve the lives of Kenyans.
Na mimi nataka niwaambie, our competitors hawawezi kuketi chini vile tumeketi chini na nyinyi because hawana track record ya kutimiza kitu yoyote.
The Kenya Kwanza's Economic Forum later toured Taita Taveta County, where Ruto and his co-principals Musalia Mudavadi of Amani National Congress and Ford Kenya's Moses Wetangula exuded confidence of forming the next government. Gichuki Wachira, Prime Edition.